Polisi Tanzania imekufa. Leo wananchi mmeamua mpige polisi.
Ah, kawaida kaka. Sasa Yanga kushinda saba kwenye mpira wa Tanzania kwenye vitimu vidogo vidogo hivi kawaida. Sio tu Polisi, kuna mwingine na mwingine na mwingine. Hata hao ambao mnadhani wakubwa, kuna siku wakiingia kwenye 18 za Yanga wanakula hata 7, 6, 5. 5 sio ngeni hapa, labda wewe uwe mgeni wa kwenye jiji hili. Simba ameshachukua 5, JKT ndio kila siku anachukua 5. Kila mtu yani anapitishwa kwenye kikombe hicho. Kwa hiyo swala la 5 hata lisikutishe, mambo ya kawaida kabisa.
Kwamba uwezo wa kumfunga yoyote goli zozote mnao.
Ya kawaida kabisa, yani 5 kwenye ligi sio discussion bana, mambo ya kawaida kabisa.
Umetazama Young Africans inazidi tuseme kuimarika au inazidi kuwa bora?
Si hatukuwahi kuporomoka. Sasa ukisema tunaimarika, tunaimarika kwenye nini? Sisi tunaendeleza moto ambao tumeuzoea. Na ndio maana Yanga ikipata goli moja, unaona watu wanaongea ongea, wana doubt. Sisi tumesha rudi kwenye mfumo wetu, ni bado kuendelea kupata magoli ya kutosha. Kwa hiyo tegemea tu kuona Yanga ikiendelea kupata magoli ya kutosha, ndugu yangu.
Leo wamepata wachezaji nafasi ambao mara nyingi wamekuwa hawapati nafasi.
Ah, kawaida yani mimi yani unajua mimi hata yani yani hata sio cha kuongea, yani nakosa cha kuzungumzia ndugu yangu.
Yaani kwa kila kitu kwa kawaida. Unakosa cha kuzungumzia Yanga.
Yani nakosa cha kuzungumzia ni kawaida. Yani kwa timu ya kwenye FA kufungwa 7 na Yanga mambo ya kawaida ndugu yangu. Mambo ya kawaida.
Lakini kwa mwendelezo huu ni wazi kwamba mnalitaka kombe lenu.
Ai, sasa kuna wewe unaona kuna mtu akulichukua ile kombe. Sisi Yanga tutalitetea ile kombe ndugu yangu. Sasa kwetu tumelichukua miaka 4 mfululizo. Tutachukua na huu wa 5 inshallah.
Watu wanazidi kujiimarisha na wenyewe wanalitaka.
Wajiimarisha afu tukutane uwanjani afu tuone nani amejiimarisha zaidi. Mpira utazungumza uwanjani.
Allan Okello anazidi kutengeneza akaunti yake kuiboresha Young Africans kwa kufunga magoli.
Anafunga, ana assist na ataendelea kufunga. Si yani mimi sioni kitu kipya kwenye mechi ya leo. Yani otherwise labda tungeshinda 16, 17 ningeshtuka. Lakini kwa quality ya Yanga kushinda goli 7, tumekosa chance ngapi?
Kila kitu ingekuwa sawa.
Ingeweza kuwa hata 10 ndugu yangu. Kwa hiyo sioni mimi kama kuna kipi hapo chochote cha kushtua. Kawaida yetu sisi Yanga.
Pengine Buba kwenye mashindano yao amekuwa bora zaidi.
Atakuwa hata bora kwenye ligi na kwingine kama kuna mashindano atajitokeza ya muungano, atawaka tu kwa sababu ni mchezaji mzuri, anahitaji muda kuendelea kuwakatawaka ndugu yangu.
Hatuwezi maliza bila kumzungumzia Depu. Amefunga goli 3 hat-trick. Nadhani ya kwanza tangia ameingia Young Africans.
Atazifunga sana akiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Atafunga vibaya. Yaani anaweza kufunga hata goli 6 kwenye mechi moja. Kwani leo amekosa chance ngapi? Atafunga tu inshallah ndugu yangu.
Na alitoka bana.
Na alitoka. Yanga mambo yana flow kaka. Sisi focus yetu kwa kimataifa baada ya kuanguka huko, yani tunafanya revision tu marudio. Tufanya.
Basi nikushukuru sana.
Na kigoli wenyewe kwamba lituzawadia Shomari Kibwana, lakini kaionja joto ya jiwe. Huyu sungusungu kutoka wapi huko? Huko wapi huko? Huko wapi huko wapi? Ushirombo huko. Mwambieni aenda kacheza na kuchezaga. Unajua hapa mpaka sasa hivi kwamba tumejitenga. Unajua kuna msindikizaji na bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi anashinda goli nyingi, msindikizaji anashinda vigoli vile vile. Hebu angalia ile timu ile ambao wameshinda watoto wa Mudi jana, wale wanaitwa bingwa 10 na 19. Kwanza jina lojipa 19 jina kubwa. Kwanza itakuwa pewa hata jina mbili na ni B mbili tu kwa sababu hawana maajabu lolote. Kwa hiyo unaona leo bingwa wa nchi anashinda goli 7, msindikizaji anashinda goli 2. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba maji na mafuta shajitenga. Kwa hiyo mwambieni yeye atakacheza na kocha zake. Kwanza anachoshukuru yule kijana aliokuwa anasema mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu na goli 1, huku kwenye FA na goli 1. Star boy huyo. Okay, alafu huku ukija huku Depu mpaka sasa hivi kaondoka na pila golden leaf kwenye FA. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba watoto wa Mudi kwamba tunazidi kuwatupa, tunazidi kuwatupa kweli kweli. Kule mna wachezaji, kule naona kuna wachakalikaji. Hamna wachezaji kule. Unajua kuna mchezaji na mchakalikaji. Kwa hiyo kule kwa kule kuna wachakalikaji. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pia unaona pila Yanga sio mwenyewe umeliona kaka. Ole wako katika maisha yako kutana na Yanga ambaye hajalogwa kaka. Hii Yanga ambaye hajalogwa kaka. Ilocheza na Singida Yanga hajalogwa, hii ya leo Yanga ambaye hajalogwa. Yani katika maisha yako.
Ile iliyocheza na Simba Zanzibar.
Ah, ile lilogwa ile kaka, toto Mudi mambo ya ukinyemba mle kaka. Yani katika maisha yangu yote, yani mimi naona maajabu ya Musa kwamba nakuwaje nimfunge Singida alokuwa bora, na mfunga Polisi aka Sungusungu alokuwa bora, alafu namkosa mtoto wa Mudi ambaye ni mbovu kweli kweli. Yani katika maisha wanakwambia mpira miguu una mambo ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo ole wako katika maisha yako ukutane na Yanga ambaye hajalogwa kaka, utaonja joto aje. Hii ndio Yanga ambaye hajalogwa. Sasa watoto wa Mudi wana mambo ya ushirikina. Sasa nawaomba bodi ya ligi kule, naomba kwenye FA hii michuano ya FA CRDB Bank, naomba tukutane robo finali kwenye nane bora huko, maana 16 nimelikosa na nakutana na Dodoma Jiji, ila naliomba kwenye nane bora kule kule ndo nalitaka kule, nalitaka kwa hamu kweli kweli, alafu wakutane na Yanga ambaye hajalogwa, wataionja joto ya jiwe kama alivyoonja huyu sungusungu weke Ya kijiji. Hii ndio Yanga ambayo haijarogwa kaka. Mpaka sasa hivi watoto wa Mudi wanatamani kusema labda vibwana, lakini hii ndio Yanga ambaye haijarogwa. Kwa hiyo mpaka sasa man the match bwana, mwite Mr Depu anapiga magoli ya kideoni, magoli ya Winome, magoli ya Uyangasile kaka. Hii ndio Yanga ambaye haijarogwa kaka. Watoto wa Mudi waambieni waanze ushirikina. Bwana, sisi kama mashabiki na wanachama wa Yanga bwana, tumempiga kitu cha nini saba kutoka Jumatatu wakati tunajiandaa ile michezo miwili ya kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, kwamba tunatembea na magoli yetu saba yale Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo tunatembea kutoka Jumatatu mpaka Jumapili, tunaenda kumaliza ile michezo miwili huku tuna goli zetu saba. Hilo ndio pira Winome, pira Uyangasule, pira baba mkanye mwanao.
Azam kinachofuata, Azam ana kazi kubwa.